Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kabla sijakutajia jambo la kwanza la kuandika, ukiwa na hekima ya kimungu itakufanya usifanye jambo lolote kabla ya kutafuta mapenzi ya Mungu katika jambo hilo. Kwa hiyo tunaona wazo limekuja, mfalme ameamua kutuma watu sasa wamfuate Balaamu, wakamshawishi. Maandiko yanasema wakabeba na fedha, wakabeba na vitu kama shukrani, kwamba Balaamu akiviona, pamoja na kwamba anaitwa lakini haendi bule bule, kuna kitu atabeba, atapata mkononi. Lakini Balaamu, kwa sababu wakati huu Balaamu tunapomzungumzia, Balaamu ana uwezo wa kutoa unabii, ana uwezo wa kumlaani mtu akalaanika, ana uwezo wa kumbariki mtu akabarikiwa, kwa sababu ya hii hekima ambayo Mungu mwenyewe ndo kaiweka ndani mwake. Haya yote anayafanya kwa sababu ya hii hekima. Sasa angalia hekima inakomwelekeza Balaamu afanye nini. Ndio maana nimesema pointi ya kwanza, ukiwa na hekima ya kimungu itakufanya usifanye jambo lolote kabla ya kutafuta mapenzi ya Mungu katika jambo hilo. Ukiwa na hekima ya Mungu, hata kabla hujaanza kutafuta kazi, hautakimbilia kusoma magazetini kazi, hautakimbilia application, utakimbilia kwanza kumuuliza Mungu. Ukiwa na hekima ya kimungu, kabla hujaanzisha biashara, kwanza utamuuliza Mungu juu ya hii biashara. Ukiwa na hekima ya Mungu, kabla hujaanzisha kanisa, utamuuliza kwanza Mungu juu ya hili kanisa. Ukiwa na hekima ya kimungu, kabla hujaoa, utamuuliza kwanza Mungu juu ya hiyo ndoa unaotaka, kwa sababu Mungu anaweza kukwambia usioe. Mungu anaweza kukwambia usioe. Kama alivyomwambia nani? Yeremia. Alimwambia Yeremia alipotaka kuoa, Mungu akamwambia wewe usioe, wala wewe hutakuwa na mke, wala usisubutu kuchumbia, kwa sababu aina ya wito naokupa hauhitaji sapoti ya mke. Ukiwa na mke, badala ya kufurahia huduma, utaichukia huduma. Mkeo atakuchukia maisha yako yote, kwa sababu wito nao kuitia wewe ni wito wa machozi. Yeremia kwenye theology anajulikana kama nabii wa machozi. Tafsiri ya jina la Nehemia pia, nabii wa machozi. Aliitwa kwa ajili ya kulia. Na maandiko yanasema Yeremia alilia mpaka kile kisima, ile akiba ya machozi ya mwanadamu ikaisha. Kwa hiyo akawa analia, hii machozi hayatoki. Anatamani yamwagike, yaishakauka, yani yalishatoka yakamwagika yakaisha, hamna kitu. Mpaka Yeremia mwenyewe anaomba, anamuomba Mungu, anasema natamani kama ningelipata uwezo machozi yangu yakaongezwa yakawa mengi kama bahari, ili nilie zaidi. Sasa Mungu alimwangalia Yeremia akasema, sasa kwa mtindo huu kila wakati ni wakulia, utakaa na mama watoto saa ngapi? Mungu akamwambia. Kwa hiyo alimshirikisha. Ndio maana nasema kila kitu unachokifanya kama una hekima lazima uanze kumshirikisha Mungu. Kwa sababu wewe kwa hekima zako za kibinadamu unaweza ukafikiri uko sawa kuanzisha hii biashara, kuanzisha hii kazi, kuanzisha haya maono, kuanzisha haya nini. Lakini Mungu anaweza kukwambia kweli biashara ni nzuri lakini usifanye. Kweli hicho unataka kufanya ni kizuri lakini usifanye, kwa sababu umemshirikisha Mungu. Au Mungu akwambia ehe, fanya, nitakuwa pamoja na wewe. Mstari ule wa 8. Huyu sasa ni Balaamu anawaambia wale ujumbe uliokuja, unaomuita waende naye. Anawaambia kaeni, akawaambia kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. You see? Sio kwamba ninajibu, hata kama ninalo hapa hapa, ninalo la kwangu, sina la Bwana. Mwenye hekima atatafuta jibu la Bwana kwanza kabla ya mawazo yake. Akawaambia kaeni hapa, nitakesha usiku mzima Nikimlilia Mungu, nikimuomba Mungu, nikimuuliza Mungu. Na hakuwapa ahadi kwamba hii kitu haina shida. Aliwaambia atakachoniambia Mungu kama kilivyo, kwamba ni kitamu au ni kichungu, nitakileta kama kilivyo kwenu. Kawaambia kaeni hapa usiku huu nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Kwa hiyo wakakesha naye, wakakesha wanasubiri jibu. Mstari wa 9. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hao ulionao pamoja nawe? Mungu kashamgeukia tena. Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanafunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kuwapiga nao na kuwafukuza. Kwa hiyo Balaamu kaomba, kaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu kwanza. Na katika kuongea na Mungu, Mungu akamuuliza, ehe, au ulio nao hapo wanaokusubiria hapo nje kina nani? Unawajua? Balaamu anamweleza Mungu wale ni kina nani. Wametumwa, mimi natakiwa niende huko. Kwa hiyo ndo nimekuja kuuliza kwamba je, niende au nisiende? Natafuta hekima zako. Kumbuka tulizungumza kwenye kitabu kile cha, nilisoma andiko lile wiki iliyopita, Mithali sura ya 5 mstari wa 1. Maandiko yanasema, mwanangu sikiliza hekima yangu, tega sikio lako usikie akili zangu. Unapokwenda kumuuliza Mungu, unatafuta akili za Mungu, kutumia akili za Mungu badala ya kutumia akili zako. Jambo la pili, andika. Tunapotafuta mapenzi ya Mungu, tunapotafuta mapenzi ya Mungu kabla ya kujichukulia maamuzi yetu binafsi, huwa inambariki Mungu na huwa anatujibu kulingana na mapenzi yake. Tunapotafuta mapenzi ya Mungu kabla ya kujiamulia maamuzi yetu binafsi, huwa inambariki Mungu. Na Mungu akibarikiwa anatujulisha mapenzi yake. Soma ule mstari wa 12. Si Balaamu ameenda kumwomba Mungu na amesema akipata jibu la Mungu, chochote Mungu atakachosema nitawaletea. Mstari wa 12 Mungu anatoa jibu. Mungu akamwambia Balaamu, usiende. Nasikia? Mungu anamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Utamlaanije aliyebarikiwa? Mungu huwa hajipingi. Akiahidi kukubariki, atakubariki tu. Hata wafanyakazi wenzako wakigoma, Mungu atakubariki tu. Akiahidi kukubariki, atakubariki tu. Hata majirani zako, ndugu zako wakikasirika, Mungu aangalie hasira zao, atakubariki tu. Yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Alishaahidi kuwabariki wana wa Israeli. Haijalishi wamesema nini, haijalishi watu wanasema nini, yeye atabariki tu kutimiza neno lake. Pamoja na kwamba huyu ni nabii ambaye na yeye ana kiu na shauku ya kwamba Mungu aseme nenda, lakini Mungu haangalii hiyo, anamwambia usiende. Kwanza, jambo la kwanza usiende, na jambo la pili unaweza usiende ukawalaania huku huku. Jambo la pili usiwalaani. Na anatoa sababu kwa nini anamwambia asiende Na kwa nini asiwalaani? Kwa sababu watu hawa wamebarikiwa. Aliyebarikiwa alaaniwi. Kuna watu wanaacha wokovu kwa sababu wazazi wao wanasema ukiokoka na kulaani, hakuna laana kama hiyo itakayokupata. Usije ukaacha wokovu eti kwa sababu unaogopa wazazi wako walikwambia, mwanangu, umeamua kujiunga na walokole, umeamua kuokoka, kuanzia leo na kulaani na ukoo wetu unakulaani. Hakuna laana kama hiyo. Usije ukamwacha Yesu eti kwa sababu ukoo wako wamesema wanakulaani, wazazi wako wamesema wanakulaani. Wewe mshike Yesu. Aliyebarikiwa halaaniki. Aliyebarikiwa hatolewi kwenye hizo baraka. Labda ujitoe mwenyewe. Lakini Mungu hawezi kufanya njama, Mungu hawezi kula dili na shetani au na mtu yeyote ile wakutoe kwenye zile laana ambazo Mungu tayari amekubariki nazo. Umebarikiwa. Hiyo ndio maana mimi natembea kifua mbele. Siogopi chochote, simuogopi yoyote, kwa sababu kabla sijaitwa na kupewa utumishi huu, Mungu alishanibariki. Kabla sijaanza hata kuhubiri, Mungu alishatangaza baraka zake juu yangu. Kwa hiyo ninachokifanya mimi, napita kwenye reli ya baraka za Mungu. Ndio maana nilisema ukinisema unamaliza sauti bure. Bora uhifadhi hiyo sauti ya kushangilia mpira wa Simba na Yanga kule uwanjani, maana haitafanya kazi. Unamlaani mtu ambaye tayari ameshabarikiwa, na Mungu huwa hajifungi. Alishakuahidi baraka, lazima atekeleze tu. Waambie maadui zako, msijihangaishe. Msijihangaishe. Hebu sema maneno haya, msijihangaishe. Kwa sababu nataka wasikie huko waliko katika ulimwengu wa roho, hata kama wako Mwanza, hata kama wako Singida, hata kama wako Mtwara, katika ulimwengu wa roho nataka sauti hii wafikie huko waliko. Waambie msijihangaishe kumlaani aliyebarikiwa. Mimi nimebarikiwa, silaaniki. Shangilie Bwana kwa makofi. Hawa wanajaribu kutafuta namna ya kulaani watu ambao hawalaaniki kwa kutumia fedha, kwa kutumia mali, uganga. Mali zote, fedha zote ni mali za Mungu. Unampa nini Mungu? Unamuonga Mungu na nini? Hizo unachokwenda kumuonga nacho ni chake. In fact amekupa we kiduchu kidogo katika hicho ambacho unataka kumuonga nacho.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.